Yetu iko na amani, na tunapokwenda katika mwisho wa mwaka siku hizi, niwatakie na Watanzania wenzangu wote kama waziri mwenye dhamana na usalama wao na mali zao kwamba msiwe na hofu yoyote ile. Tunapozungumza mambo haya ya kuambia wenzetu warudi kwao, na sisi huko hatuna nafasi ya kuwahifadhi, na sisi Watanzania ni vizuri tukajifunza somo hili kwamba tuna wajibu wa kutunza amani yetu ili na sisi kesho tusije tukageuka wakimbizi. Sasa sijui tunarudisha wenzetu kwao na sisi tutawafuata nyuma, tunaenda kwao, maana watakuwa wametulia. Kwa hiyo vijana na wale wote wanaharakati ambao wanafikiri njia hii ya vurugu na fujo na kuvunja amani ndio itakayowapa haki yao, hiyo njia ni ndefu mno. Tunazungumzia Kongo iliyovurugika miaka 30 iliyopita, amani haijarudi mpaka leo. Wewe unayefikiria kuivuruga nchi yako ya Tanzania leo utakaa miaka 30. Kama wewe ni kijana, basi hiyo haki hutaiona, kwa sababu umeidai kwa process ambayo kimsingi sio shortcut. Shortcut ni mazungumzo, shortcut ni kuweka hoja mezani, shortcut ni kufuata mifumo ya mabadiliko, lakini vita, vurugu havijawahi kusaidia nchi yote. Haijasaidia Kongo. Ndugu zangu wako hapa wanaitafuta hiyo amani iliyopotea kwa miaka zaidi ya 30, haijarudi. Sisi Watanzania tuienzi amani yetu, tulinde amani yetu, na hususani vijana mnayotazamia kuishi baadaye. Hamtaiona hiyo amani ikirejea kama mkiivuruga leo. Wenzetu wa Kongo na miaka 30, na sisi tutapita humo. Tujizuie, tuonyeshe resilience na uvumilivu, kwa sababu vyote tunavyofanya havina maana kama amani haipo. Kwa hiyo niwatakie sana kila la heri wakati wa siku hizi za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya. Tusishiriki kwa amani na wala watu msiwe na hofu. Serikali imejipanga, jeshi letu la polisi limejipanga kuhakikisha kila mtu anakuwa na usalama katika wakati wote.